Na hii ni SaayaBahari kutoka hapa Ayin Safi. Na serikali imetenga shilingi bilioni 28.1 kwa ajili ya kampeni kabambe ya chanjo ya mifugo kitaifa yenye lengo la kudhibiti na kutokomeza magonjwa ya mifugo nchini. Hayo yameelezwa na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega alipomwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan kufungua Kongamano la 42 la Chama cha Madaktari wa Wanyama jijini Arusha, ambapo amesema kampeni hiyo inatarajiwa kuanza Januari 2025, inalenga kuondoa magonjwa yanayozuia biashara ya mifugo na mazao yake kimataifa. Ameongeza kuwa chanjo hizo zitaongeza uzalishaji, kukuza mauzo ya nje na kuongeza pato la fedha za kigeni, huku kupitia programu hiyo ya miaka mitano ng'ombe milioni 19.1 watapokea chanjo dhidi ya homa ya mapafu, mbuzi na kondoo milioni 20.9 watapokea chanjo dhidi ya sokota na kuku asili milioni 40 watapata chanjo dhidi ya ugonjwa wa kideri. Chanjo hizo, Waziri Ulega amesisitiza, zitapunguza vifo, kuongeza uzalishaji, kuboresha lishe na kuongeza kipato kwa kaya, huku pia akiwataka madaktari wa wanyama kuwa mstari wa mbele katika utekelezaji wa kampeni hiyo itakapoanza. Sambamba na hilo, kupitia wizara hiyo ya Mifugo na Uvuvi, serikali inatarajia kuanzisha matumizi ya ndege zisizo na rubani kwa ajili ya kulinda maeneo ya uvuvi ili kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo muhimu ya uvuvi ikiwemo Ziwa Victoria. Kauli hiyo ya serikali imetolewa na mkurugenzi wa uvuvi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Profesa Mohamed Sheikh, kwa niaba ya katibu mkuu wa wizara hiyo katika mkutano wa kupokea maoni ya kuboresha kanuni za uvuvi na wadau wa sekta hiyo uliofanyika katika ukumbi wa Nyakahoja jijini Mwanza. Mkurugenzi huyo ameongeza kuwa serikali itaanza na matumizi ya ndege 5 ambapo Ziwa Victoria zitakuwa ndege 2 na usimamizi huo unatarajiwa kuanza katika mwaka ujao wa fedha. Ziwa Victoria ni maarufu kwa uvuvi wa samaki aina sangara na sato ambao licha ya kuuzwa nchini pia minofu yake huchakatwa na kusafirishwa nje ya nchi, hivyo kuipatia serikali pato la fedha za kigeni. Usiache kulike na kusubscribe. Hii ni Ayin Safi.